Bado tunaendelea kukujuza habari zinazojiri ndani ya nchi na nje ya nchi, Afrika na duniani kote. Kama ndio mara yako kwanza kujiunga nasi, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata habari tunazokuletea. Marekani na Israel zimekataa mpango wa Waarabu wa kujenga upya ukanda wa Gaza baada ya vita ambao utawaruhusu wa Palestina milioni 2.1 wanaoishi huko kusalia. Pendekezo hilo lililoadhinishwa na viongozi wa nchi za Kiarabu katika mkutano wa kilele mjini Cairo ni mbadala wa wazo la Rais Donald Trump wa Marekani kutoa Gaza na kuwapa makazi mapya wakazi wake. Mamlaka ya Palestina na Hamas walikaribisha mpango huo wa Waarabu ambao unatoa wito kwa Gaza kutawaliwa kwa muda na kamati ya wataalamu huru wa kulinda amani wa kimataifa. Lakini ikulu ya White House na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel ilisema imeshindwa kushughulikia hali halisi ya Gaza na kusimama na maono ya Trump. Mkutano huo ulifanyika huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kwamba makubaliano tete ya kusitisha mapigano Gaza yanaweza kusambaratika baada ya awamu ya kwanza ya wiki 6 kumalizika Jumamosi iliyopita. Israel imezuia msaada kuingia katika eneo hilo ili kuishinikiza Hamas kukubali pendekezo jipya la Marekani kurefusha kwa muda wa mapatano hayo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV underscore TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram Hussein.